Kuhusiana na masuala ya fedha, Lissu hana uwezo wa kutafuta fedha. Hii ipo sana na inasemwa sana, tunahitaji kuizungumza. Hivi ni wangapi miongoni mwenu hapa mlio matajiri? Ni wangapi? Ni wangapi wanachama wa chama hiki wenye hela? Ni wangapi? Kama sio wengi, na mimi nafahamu wenye hela sio wengi, wengi wetu kabisa tuna uchumi wa kuungaunga tu. Ndio hali ya Watanzania, ndio hali ya Watanzania. Kama hiyo ni dhambi, manake ni dhambi ya mamilioni ya Watanzania. Sawa sawa. La pili, kama ningekuwa na fedha, ningekuwa na mamilioni, ni za kwenu, ni za chama, si za kwangu. Kuna mwanachama yeyote nchi hii kwenye chama chetu anayelipwa mshahara na mwenyekiti wetu wa chama?
Hakuna.
Hata posho tu yupo?
Hayupo.
Kwa kama mtu ana hela zake ni za kwake, sawa sawa, si za kwake. Uzuri wa kuwa kwenye chama miaka mingi, vile vile unajua mengi sana, na unajua mengine ya uongo tu. Hii habari ya pesa huwa tunaambiwa tutaletewa hela wakati wa uchaguzi. Tutaletewa hela na wenye nini? Na matajiri wakati wa uchaguzi. Mimi uchaguzi wa 2005 nilikuwepo, nilikuwa mwanachama mwaka mmoja. 2010 niligombea nikashinda. 2015 niligombea nikashinda. 2020 nilikuwa mgombea. Hizi hela ambazo huwa tunaimbiwa za mimi sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Nazisikia sana kwenye chama. Muulizeni mtu yeyote ambaye amekuwa mkurugenzi wa fedha wa chama chetu. Hivi tumewahi kuletewa fedha bilioni ngapi na matajiri wetu? Tumewahi kuletewa ngapi? Mimi sijawahi kuziona. Tumekuwa tunakopeshwa kopeshwa pesa miaka ya nyuma. Tunakopeshwa kopeshwa, na baada ya uchaguzi huwa tunazilipa. Mmesahau yale matusi yale kwamba mwenyekiti wetu anajilipa pesa. Anajilipa pesa ya chama. Mmesahau? Nyie wanachama wapya kama hamfahamu, 2005 kulikuwa na tuhuma mwenyekiti anajilipa hela baada ya uchaguzi 2005 kwa sababu alitukopesha pesa za chopa. 2010 matusi hayo hayo yakawepo kwa sababu mwenyekiti alitukopesha pesa za chopa. Tulimlipa, mnavyofahamu mie. Na mimi nilikuwa wa kwanza, lakini jamani, tulisema mwenyekiti akope. Kwa nini inakuwa shida anapolipwa anatukanwa, tunanyamaza? Kwa hii habari ya kwamba pesa huna hela, kweli sina, ningependa kuwa na nyingi nyingi. Lakini hata kama ninazo, ni zangu, sio za chama.
Ninachopendekeza waheshimiwa, kitu ambacho nimependekeza, pesa ni muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za chama. Ni muhimu. Na ili tuwe na pesa za chama badala ya kuwa na pesa za mtu binafsi, inabidi tutengeneze mkakati wa kutafuta pesa za chama. Na inawezekana. Inawezekana. Inawezekana, proof kwamba inawezekana ni huu mkutano wa leo. Mimi sijatoa senti 10 yangu. Sijatoa. Tumeuliza watu wema wanaotuunga mkono, jamani, kuna hii shughuli, tunaomba mtuchangie. Tuko hapa kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechanga. Sasa hizo ambazo wanazichanga kwa shughuli kama hizi, tuzitafutie mkakati ziwe zinachangwa kwa chama. Tumetengeneza nafikiri utamaduni huu, utamaduni wa mtu mmoja akizipata zinakuwa za kwake, zinakuwa za kwake. Nikizipata mie hazijaenda kwa Mnyika, hazijaenda kwa katibu mkuu. Tunafanya shughuli ya chama hii, tunafanya shughuli ya chama kwa kuomba hela kwa watu watusaidie, kwa sababu wanakipenda chama. Lakini tumeruhusu utaratibu ambao badala ya kuzipeleka kwenye chama zinaletwa kwenye mifuko yetu binafsi. Na pendekezo langu ni kwamba utaratibu huo hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Nikigongwa na gari hapo nje inakuwaje? Au umesahau kwamba haya maisha tumeazimwa, hatuna mwenye nayo? Ikitokea wewe ambaye tunakutegemea kwa kila kitu, bwana mkubwa akasema njoo, akakupenda zaidi kama mnavyosema, sisi chama tunaishia wapi? Tunafanya shughuli za chama, operesheni. Tunaambizana hivi, mwenyekiti tafuta hela, Mheshimiwa Lissu tafuta hela, tukafanye operesheni. Hizo pesa tunazoambiwa tutafute, sio tutafute tuzilete kwenye chama. Tuzitafute halafu tufanye nini? Tuzitumie kwenye operesheni za chama kwa kadri busara zetu zinavyotutuma. Huo utaratibu sio mzuri. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Chama hakina pesa za operesheni, ila mwenyekiti na makamu wake wanazo, wanazopata kutoka kwa watu wanaokipenda chama. Tunahitaji seriously kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati wa ambao ni sustainable wa kutafuta pesa za chama. Watu wema wakiwepo hewala, wasipokuwepo hewala vile vile. Sawa sawa. Swali la Restituta James anasema katika uchaguzi huu kuna kushindwa na kuna kushinda. Itakuwaje ukishindwa? Si ndio swali lako mama? Ni iko hivi. Leo hapa nilipo sio mwenyekiti, au sio? Nikishindwa manake nitakuwa sijawa mwenyekiti.
Nitaacha kuwa Tundu Lissu kwa sababu sijawa mwenyekiti? Kuna kipindi sikuwa makamu mwenyekiti, au sio? Huu makamu mwenyekiti nimeupata niko hospitali actually. Wala sikuwepo hapo. Nimeupata nikiwa hospitali. Kabla sijaupata kulikuwa na shida kubwa kiasi gani? Kwa sababu tu sijawa makamu mwenyekiti. Si maisha yalikuwa yanaendelea. Mimi ni mwana mageuzi. Maisha yangu yote nimekuwa kwenye mageuzi. Na nitaendelea kuwa kwenye mageuzi. Sawa sawa. Kuwa kwenye mageuzi, nilianza bila cheo, ninaweza kuendelea bila cheo. Na nafikiri ni bahati nzuri. Bahati nzuri yangu, nina mdomo mkubwa sana. Na huu mdomo najua kuutumia sawa sawa. Kwa hiyo wala haitakuwa shida. Tunachohitaji, nafikiri wanachohitaji wanachama na wanachohitaji watu wanaokitakia chama chetu mema na wanachokihitaji wa Tanzania ni kwamba uchaguzi huu na chaguzi nyingine ziwe kama vile ambavyo katiba inasema, ziwe huru na za haki. Sawa sawa. Ikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa na cha kusema jamani? Kukiwa na mizengwe, kukiwa na mambo ya hovyo, kuna mtu atakuja kuniambia usilie, nyamaza kimya. Itakuwa sawa sawa? Itakuwa sawa sawa? Kwa hiyo tuhakikishe, tuombe wale watakaopewa dhamana ya kusimamia watende haki, watende haki. Sisi ni watu wa haki. Haki na haki huinua taifa. Elias Msuya ameuliza kwa nini nagombea sasa hivi. Nafikiri nimelizungumza sana hilo swali. Sana. Kama sio sasa hivi, ni lini ni muda sahihi? Kama sio sasa hivi, ni lini ni muda sahihi? Nimesema tumeingia katika kipindi cha siasa ngumu. Kipindi cha siasa ngumu. Kipindi cha siasa ngumu kinahitaji watu wagumu. Kipindi cha siasa ngumu kinahitaji watu wagumu. Watu wanaoweza kusimama hadharani, jukwaani, wakamweleza Samia maneno yanayomstahili. Watu ambao katiba yetu inasema watu wenye msimamo wa kuaminika. Msimamo wa kuaminika. Watu wenye uadilifu usiokuwa na shaka. Kwa hiyo huu ni muda sahihi. Ni muda sahihi.